Katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam umemalizika mchezo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Wenyeji Kinondoni Municipal Council Football Club kwa maana ya KMC wamepoteza mchezo kwa magoli 2-1 dhidi ya watoza ushuru wa manispaa ya Dodoma kutokea pale mkoani Dodoma, Dodoma Jiji Football Club, magoli 2-1. Dodoma Jiji wanaingia katika mchezo huu wakiwa na furaha baada ya dakika 90 kuweza kutamatika, na furaha yao inahitimishwa vile vile baada ya dakika 90 hizo kuweza kutamatika. Karibu tuzungumze na msemaji mpya wa kikosi cha Dodoma Jiji Football Club Patrick Semindu, ambaye ni mchezo wake wa kwanza na baraka za mchezo huu wachezaji wamempa furaha ya ushindi. Bana, vipi ndugu yangu?
Poa kabisa.
Mambo mazuri?
Fresh.
Karibu kwenye soka.
Nashukuru.
Karibu sana Dodoma.
Asante.
Bana, tuambie mchezo wako wa kwanza imekuwa rekodi nzuri baada ya kile ambacho mmekuja, kwa maana kwenye mchezo wenu wa kwanza unapata matokeo ya ushindi. Kwa maana mchezo wa kwanza kwako kama msemaji unapata matokeo ya ushindi. Kwanza kwako wewe kama mapokeo binafsi kama msemaji kwa mara ya kwanza, lakini pia kwa niaba ya timu.
Kwa kwanza nashukuru, nishukuru management nzima ya Dodoma Jiji, nishukuru kwa kuniamini. Nimefurahishwa, lakini washukuru pia wachezaji pia na mashabiki pia. Mchezo wa kwanza kwangu umekuwa baraka. Unajua unapoanza kazi afu unafungwa unapoteza au unatoa draw sio matokeo mazuri. Lakini nimeanza kwa ushindi, kwangu nafikiri ni nzuri zaidi, nimefurahi. Japo sio mchezo ambao nilikuwa na wasiwasi nao sana nikifuatilia rekodi ya nyuma.
Yaani uko na wasiwasi nao, una maana gani kusema hivyo?
KMC msimu uliopita nimemfunga nje ndani Dodoma. Hii pia sikuwa na wasiwasi, lakini nikiangalia na jinsi usajili wa kipindi hiki, nikiangalia na mazoezi tulikuwa tumefanya, nikagundua kabisa kwamba uhakika wa kushinda upo, lakini nilikuwa naziachia kwanza dakika 90.
Kwa namna ambavyo mmeingia kwenye mchezo wa leo Dodoma, kwa maana KMC walionekana wako juu kulingana na matokeo kwanza ya msimu huu, lakini pia kwa namna walivyo kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, kwenu walionekana wako vizuri tofauti na nyie. Nini ambacho mliingia nacho kama tahadhari?
Tahadhari kwanza, tizama trend aliyokuja nayo KMC katoka kushinda michezo yake mitatu mfululizo, ambao kwetu sisi tumecheza pia michezo miwili ambayo mmoja draw, mmoja tumeshinda. Ulikuwa mchezo wa tatu yote ya away. Kwa lazima uingie kwa tahadhari, lakini kingine ujue hapo ni ugenini. Ugenini la kwanza lazima ujitahidi sana kulinda kwanza kufungwa. Ugenini unaweza kukimbilia draw kabla ya ushindi. Lakini ndo maana kwanza tulivyoingia, nadhani umeona dakika za mwanzo tuko tukiusoma mchezo. Mwalimu kausoma mchezo na akagundua wanaweza wakashambulizika. Mwalimu aliachia wamiliki mpira KMC, sisi tunashtukiza na goli zote mbili tumezipata kwa design hiyo.
Mmekuja Dar es Salaam, mmeondoka na pointi 6 dhidi ya KMC, dhidi ya JKT Tanzania. Hii inawapa picha gani kuelekea michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara inayofuata?
Sasa hizi sisi kwa away tuko vizuri sana. Kwa away tuko vizuri. Ukifuatilia trend toka mchezo wa Geita tulitoa draw, lakini ukiangalia na mchezo tuliokuja hapa tulicheza na JKT. Kwa hiyo unaona kabisa sasa hizi timu imejengeka. Mwalimu Medo amejitahidi sana na benchi lake la ufundi kuitengeneza timu kuwa na confidence kubwa sana ikiwa ugenini. Ukitizama hata kipindi cha kwanza unaweza ukajua kwamba sisi Dodoma ndo tulikuwa nyumbani. Kwa hiyo kwa away sasa hizi tuna confidence hiyo na uwezo unaonekana.
Mnarudi nyumbani kama nitakuwa sijakosea. Neno lako zungumza na wana Dodoma kwa ujumla.
Tunarudi, walituagiza pointi 6 hizi za Dar es Salaam. Kupata pointi 6 Dar es Salaam sio kazi rahisi. Lakini wanatuagiza na tumezipata, tunarudi. Sasa wajiandae, tunarudi nyumbani na watafurahi. Kikubwa waendelee kuisupport tu timu. Asante.
Asante sana.
Poa.